Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ndugu yangu, leo tukumbushane kuhusiana na ibada tukufu ya swala tano. Ndugu yangu, swala tano ni wajibu kwa kila Muislamu, mwanaume na mwanamke. Na ibada hii ya swala, ndugu yangu, ina umuhimu mkubwa sana katika Uislamu na katika Muislamu. Ina umuhimu mkubwa, na kuonyesha umuhimu wake, wakati ilipofaradhishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikabidhiwa swala hii na Allah subhanahu wa ta'ala. Alipopelekwa na kufanyiwa safari ya Isra wal Mi'raj, Mtume akaenda kukabidhiwa hizi swala ambazo tunatakiwa kuziswali. Na katika umuhimu wake ibada hii ya swala, Allah subhanahu wa ta'ala hakutoa aya ambayo inaonyesha wajibu wa kutekeleza swala hii kwa mara ya kwanza kama ilivyokuwa katika ibada zingine. Ibada ya saum, Allah subhanahu wa ta'ala kwa mara ya kwanza analeta amri hii, ameteremsha aya ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi mlioamini imefaradhishiwa juu yenu kufunga, mpaka mwisho wa aya. Ilipokuja ibada ya zaka hivyo hivyo, ibada ya hija hivyo hivyo, lakini ibada ya swala Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kukabidhiwa hii swala, hizi swala tano amekabidhiwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na hili linaonyesha wazi kwamba ibada hii kama ilivyokuwa Mtume amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja, ndivyo ilivyo mja anaposimama katika swala, maana yake anafanya maongezi, anafanya mawasiliano kati yake yeye na Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja, pasina kizuizi au pasina upili kwamba labda wewe unafanya alafu yanaenda kwa huyu alafu huyu anayapeleka kule. Hapana, hii ni direct moja kwa moja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii inaonyesha umuhimu wa ibada hii ya swala. Mja anaposimama katika swala anaongea na Mola wake na Allah subhanahu wa ta'ala anamzungumzisha. Ndivyo utakavyoona mwenye kuswali anaposimama akasoma yale maneno ya kufungulia swala, wajjahatu wajhia, nimeelekeza uso wangu, lilladhi fatara samawati wal ardh, kwa yule ambaye ameumba mbingu na ardhi. Anayasema haya maneno na kujikabidhisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu as-salatu hiya munajatu baina al-abdi wa rabbihi, swala ni mazungumzo, mazungumzo ambayo anayoyafanya mja na Mola wake azza wa jalla. Mja anapoanza katika Suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin, sifa zote njema anastahiki Allah, Mola mlezi wa viumbe wote wa walimwengu wote. Allah naye anasema hamidani abdi, mja wangu amenihimidi. Kwa hiyo kila atakapokuwa anasema Allah naye anasema. Kwa hiyo ni mazungumzo ambayo anayafanya mja na Mola wake azza wa jalla. Ndugu yangu, katika swala umepewa nafasi wewe uombe kile ambacho unachokitaka katika swala zako. Swali kisha muombe Allah subhanahu wa ta'ala, unaongea na Allah mubasharatan, moja kwa moja. Lakini leo ibada hii ya swala imekuwa mtihani. Waislamu wengi hawaswali, wengi hawaswali, vijana hamswali, wazee hamswali, akina mama hamswali. Ibada ya swala imekuwa mzigo kwenu, hali ya kuwa swala ni nyepesi na imepesishwa, haina uzito wa aina yoyote ile. Utakwenda kutekeleza ibada yako ya swala ndani ya dakika 15 20, umekwisha maliza. Umemaliza, unaondoka, unarudi katika shughuli zako. Haukutakiwa wewe katika swala uendelee kukaa moja kwa moja. Hapana, ibada ya swala ukimaliza, ondoka, nenda ukaendelee na shughuli zako, kama Allah anavyosema, fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardhi, itakapomalizika swala basi tawanyikeni katika ardhi, kwa maana ondokeni, nendeni mkaendelee na shughuli zenu. Lakini ibada hii imekuwa mzigo, ibada hii imekuwa ngumu sana kwetu, hatuitekelezi. Ndugu yangu, ibada hii ina umuhimu mkubwa sana.
Ibada ya swala isipokamilika, usipoitekeleza ibada hii kwa ukamilifu wake, itapelekea matendo yako yote unayoyafanya, funga yako, hija yako, saumu yako, zaka na ibada zingine zote utakazozifanya, itapelekea ibada hizi zisikubalike mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isipokamilika swala, matendo mengine yote yaliyokuwa mazuri hayakubaliki kwa Allah, kwa sababu swala ndio awwalu ma yuhasabu bihi al-abd yauma al-qiyama. Swala ndio jambo la kwanza kuhesabiwa mja siku ya Kiyama. Swala ndio itaanza kuangaliwa, ikionekana imekamilika, basi na matendo yako mengine yote yatachukuliwa, yatawekwa. Ikionekana swala imepungua, haina kabisa ukamilifu au haipo kabisa, na matendo mengine yote uliyoyafanya yatatupwa, hayatokubalika. Ndugu zangu, ibada ya swala ni muhimu sana, na hasa vijana. Vijana tumeipuuzia swala, swala tumeiacha, tumeona kama ni kitu cha ziada, ni kitu ambacho unaweza ukafanya ukipata nafasi utatekeleza, usipopata nafasi basi. Ndugu yangu, swala ina wakati wake maalum. Swala tumepangiwa, kuna swala tano ambazo unatakiwa kuziswali. Takiwa uswali asubuhi, adhuhur, al-asr, al-maghrib na isha. Hizi swala tano tunatakiwa tuswali kwa kila siku. Na faida ya kuziswali hizi swala tano, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja anawaambia masahaba, anawaambia araaitum, hivi mnaonaje, lau anna naharan bibabi ahadikum, laiti katika mlango wa mmoja wenu kungekuwa kuna mto, yakhtasilu fihi, akawa anaoga mtu huyu kula yaumin khamsa marati, kila siku anaoga mara tano. Ifika asubuhi anaoga, adhuhuri anaoga, alasri anaoga, magharibi anaoga, isha anaoga. Hivi mtu huyu anaweza kubakiwa na uchafu mwilini mwake? Ukiangalia ndugu yangu, mfano huu ambao ukaupigia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wewe mlangoni mwako kuna mto umepita, ukitoka tu asubuhi unaoga, ikafika sijui mchana unaoga, imefika saa 10 unaoga, imefika saa 12 unaoga, inafika saa 2 usiku unaoga. Hivi kwa akili ya haraka haraka utabakiwa na uchafu mwilini? Hata masahaba walivyoona hivyo akaona hapana, hawezi kubakiwa na uchafu mwilini. Mtume akasema mfano wa hivyo ni swala tano, swala tano ambayo mja ataiswali kila siku, basi anafutiwa makosa yake kwa sababu ya hizo swala anazoziswali. Ona faida hii ndugu yangu, faida kubwa kabisa ambayo inapatikana swala ambayo unaiswali pasina gharama yoyote, pasina kupotezea muda. Ndani ya siku kuna masaa 24. Masaa 24 wewe ukajalia kwamba ukatoa kila swala ukatoa dakika 15, piga 15 mara tano kwa vipindi vitano, utakuta kama kuna dakika 75 hivi. Kwa hiyo 75 hizi kwamba ndio ndani ya siku 75, jalia hata saa moja tu, jalia saa moja, saa moja na nusu, fanya saa moja na nusu, saa moja na nusu ndani ya masaa 24. Masaa mengi yanabakia kwako, masaa 23. Hayo fanya unayoyafanya wewe, ogelea katika ardhi utakavyoogelea, lakini katika halali. Lakini muda huu utoe tu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni muda mchache ndugu yangu, ndugu yangu kijana, tumia ujana wako kwa kuswali, tumia umri wako kwa kuswali. Usiposwali hutofanikiwa katika dunia yako, lakini pia na kesho akhera hautofanikiwa, utapata hasara kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza kuwazungumzia wale ambao wanapuuzia swala zao, wanaswali kwa kuzembea nzembea, yatakasaluna. Akasema fawailun lilmusallin, adhabu kali itawapata wenye kuswali. Ya Rabbi, wanaswali hawa lakini wana adhabu, wataingizwa katika moto wa Jahannam. Watu gani hawa? Alladhina hum an salatihim sahun, wale ambao wanaopuuzia swala zao, wanaswali kwa wakati wanaotaka wao, hali ya kuwa swala ina kitaba mauquta, ina wakati maalum, kila swala ina wakati wake.
Lakini yeye watu washaingia kuswali, adhana inatolewa, mwenye kuadhini anafika, hayya ala sala, njooni katika swala, yeye anaendelea na mambo yake. Hayya ala alfala, njooni katika mafanikio, yeye anaendelea na mambo yake mpaka amalize huko. Watu wameingia msikitini, wameswali, wanaondoka. Baadaye yeye anakuja anaswali, anaondoka. Anaswali kwa kuchelewesha, kwa kupuuzia. Allah anasema mtu huyu ana adhabu kubwa. Ikiwa huyu ana adhabu kubwa kwa kuswali, lakini kuswali kwake kwa kupuuzia, vipi asiyeswali kabisa? Vipi asiyeswali kabisa? Yaani kwa maana huyu ndo ana adhabu kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu, nakuhusia pamoja na kuihusia nafsi yangu, tujilazimishe na kujifungamanisha katika kutekeleza ibada hii tukufu ya swala. Ibada ya swala ni muhimu sana. Tufanye mawasiliano na Mola wetu Azza wa Jalla, tuzungumze na Mola wetu, tumuombe. Katika swala ndiyo sehemu ya kuomba, ndipo unapoweza kumuomba Mwenyezi Mungu akuondolee ulionayo, akupe unayoyahitaji ndani ya swala. Ndugu yangu, namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akujalie wewe unayenisikiliza, unayenitazama, uingie katika mstari wa swala, yani swala iingie katika damu yako. Hata ikifika wakati umefika wakati wa swala, uhisi kama kuna kitu hakijakaa vizuri, kuna mapungufu, yani upate ile ladha ya swala. Ukifikia hivyo, ndugu yangu, umefikia katika utamu wa swala, kwamba unahisi kwamba kuna kitu mimi hapa bado, umefika katika hali nzuri. Allah kujalie katika hayo, na wote ambao tunaoswali Allah tujalie tupate ladha ya swala na ajalie swala zetu ziwe makubula. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.